Kampeni ya chanjo kitaifa inaendelea ambapo inatarajiwa kuhitimishwa siku ya tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka huu kwa mkoa wa Geita, ikiwa imefanikiwa kufikia malengo kwa kuchanja kinga ya surua rubela watoto 291,481 sawa na asilimia 70 na chanjo ya polio ya sindano watoto 147,777 sawa na asilimia 86. Kumekuwepo na uvumi kuwa chanjo hizi zinapunguza nguvu za kiume na kuua uzazi, jambo ambalo si kweli. Baadhi ya kina mama wamewataka jamii kupuuza uvumi huo na kuwataka wawapeleke watoto katika vituo vya kutoa chanjo hizo.
Kwa jina naitwa Minza Kija, ni mama natokea Geita. Kwa upande wangu mimi nimehamasika baada ya kusikia tangazo juu ya chanjo, ambayo hii chanjo watu wengi wanaichukulia kwamba ni inapunguza nguvu za kiume kwa watoto hasa wanapokuja kuwa watu wazima. Lakini mimi hili nakataa. Ninakataa kwa sababu hizi chanjo ni kama chanjo zingine ambazo wanapata watoto. Hizi chanjo zinaongezea kinga watoto wasipate maradhi kama hizo surua. Kwa hiyo nawahamasisha mama wenzangu wasiogope, wajumuike pamoja katika hii chanjo ambayo inatolewa kwa sasa. Kwa mama wote ambao wana mila potofu kwamba hizi chanjo ni mbaya, mara wamezileta ili watuue, si wamalize nguvu, hapana, sio kweli. Naomba mama wenzangu waje wajitokeze, wawalete watoto kama nilivyohamasika mimi kumleta mtoto wangu. Kwa hiyo nawakaribisha sana waje kwenye hii chanjo kwa watoto.
Pamoja na kuwepo na hali ya mvua kubwa, lakini bado wahudumu wa afya wameweza kuwafikia wananchi nyumba kwa nyumba ili kufanikisha zoezi hilo katika baadhi ya maeneo.
Majina naitwa Mgala Zefrin Mafulu. Hii chanjo ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu inasaidia katika kufanya watoto waweze kukua vizuri, lakini pia inaondoa homa za hapa na pale. Kama chanjo ya polio inasaidia kufanya watoto waweze kuwa vizuri na wasiweze kuparalyze. Ninachopenda kuwashauri wale wote ambao hawajaweza kufika waweze kufika, kwa sababu chanjo hii ni muhimu sana.